Mtu mwenye dhamira njema ukimwambia hapa umekosea kidogo tu anarekebisha. Kwa mfano, mmekuwa na tabia ya kuweka watu ndani sana hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na wenzako na OCD wako. Nadhani waziri wetu wa mambo ya ndani alikwisha toa maelekezo, angalieni mazingira ya kumweka mtu ndani. Mimi naangalia hilo.
Baada ya aliyekuwa katibu wa itikadi na uenezi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, yani Paul Makonda kuteuliwa na kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, kumekuwepo na maneno mengi sana katika mitandao ya kijamii, hususan katika makundi ya WhatsApp ya watu ambao kimsingi wanataja majina ya watu ambao wanaamini wanaweza kurithi mikoba hiyo ya Paul Makonda. Yaani wanataja baadhi ya majina ya watu ambao kimsingi wanaweza kuchukua kiti cha ukatibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Miongoni mwa watu wanaotajwa sana kwamba wanaweza kurithi mikoba hiyo ya Paul Makonda katika Chama cha Mapinduzi ni aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya Hai, mashuhuri sana kama Ole Lengai Sabaya, ambaye alikutana na kashikashi miaka kadhaa ya kupelekwa mahakamani kwa kesi mbalimbali. Sabaya ndo huyu hapa. Nataka uangalie video hii ambapo alikuwa katika mkoa wa Kilimanjaro pamoja na mkuu wa mkoa huo marehemu Anna Mghwira akiwa anatoa maelekezo kadhaa hapa. Fuatilia kwa kina, halafu hapo kwenye comment unaweza ukasema, je, inawezekana kweli Ole Sabaya akateuliwa kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ama ni hisia tu za watu ambao hawajui siasa kisawasawa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekuomba leo uje ukabidhi pikipiki tatu. Pamoja na hilo uje ukabidhi na pikipiki zingine ambazo kamati ya ulinzi na usalama ambayo ninaisimamia tulielekeza kwamba fedha hizo zikatumike kuwasaidia askari na vijana wako wanaoshinda usiku na mchana kuhakikisha kwamba kama walivyosema wenyewe wanapambana kuhakikisha kwamba wanatetea na kusimamia haki ya wanyonge. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kifupi nikupe maelezo ya fedha hizi. Nilipoteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, tulizunguka na kuangalia maeneo muhimu ya mapato ya halmashauri hii. Na japo tunaendelea kufanya operation hiyo, tulijua na hawa wanajua kwamba mapato ndio usalama wa nchi, na wewe unajua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo tulizungukia kuangalia maeneo ambayo tunaweza tukahakikisha tunakusanya mapato kama ulivyoniagiza siku ya kwanza ulipokuwa unaniapisha. Kwa hiyo moja ya chanzo ambacho tulikikuta kinaitwa Chemka. Na tukakuta Chemka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Chemka ni kituo ambacho walikuwa wanadai serikali ya kijiji wanakusanya milioni 18 kwa mwaka. Kwa hiyo kwa madai yao ni kwamba kwa mwezi wanaweza wakawa wanakusanya hela ndogo sana, sijajua hesabu hiyo. Milioni 1 hiyo. Kwa hiyo wakawa wanadai labda wanakusanya hiyo kwa mwezi 1.2, 1.5. Kwa hiyo tukagundua ubadhirifu mkubwa kupitia kwa vyombo vya ulinzi na usalama na kwa taarifa niliyoitaka kutoka kwa mkurugenzi. Kwa hiyo nikaelekeza chanzo kile kwanza kisimamiwe na kamati maalum tuliyoiunda ambayo ilikuwa na watu watatu au wanne, wakiwemo watu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wakiwemo hawa vijana wako mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kwa mwezi wa 9 wakaanza tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 30 wakakusanya shilingi milioni 22 kwa mwezi. Na mwezi wa 10, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulioisha juzi, ukijumlisha ya mwezi wa 9 na wa 10 ni milioni 41 na laki 7 kwa miezi miwili. Na hayo ndo akikuwa kwenye vyanzo vya mapato vya halmashauri. Kwa hiyo tukagundua maeneo hayo, na huo ni mfano mmoja mkuu wa mkoa. Nikikwambia tu mfano mwingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, stendi hii unaiona hapa, ulikuwa unaambiwa wanakusanya 200,000 kwa siku, tumeweka watu wapya, tumechukua hatua, sasa hivi wanakusanya kila siku 400,000 mpaka 460,000 kwa siku. Kwa Sadala, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hivyo hivyo. Walipokuwa wanakusanya 600,000 kwa siku kwenye soko la Jumanne na Jumamosi, leo wanakusanya milioni 2.5 kwa siku. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiyo inaendana na hatua chungu wakati mwingine.
Kwa sababu tunaelewa ili tuwahudumie wananchi, ili hawa wapiganaji wetu wapate vitendea kazi, ni lazima tuhakikishe kwa namna yoyote tunasimamia ukusanyaji wa kodi za serikali. Na tulijaribu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tunaendelea. Kwa hiyo kwa maana ya chanzo kile cha Chemka ambacho hakikuwa ndani ya halmashauri, nikaagiza mambo mawili kwenye kamati ya ulinzi na usalama, ambao nao walifanya kazi kubwa kuhakikisha wanavitambua na kuhakikisha fedha za serikali zinakusanywa. Na nitumie nafasi hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa niwapongeze sana wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo tukakusanya fedha hizo, nikaelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa baada ya majadiliano kwamba fedha 40% irudi Chemka kule kule kwa wananchi wale, irudi ikasaidie kujenga kituo cha afya ambacho kiko pale na kuwahi kuisha. Nikaelekeza asilimia nyingine 40 irudi iweke kwa mkurugenzi halmashauri, nayo iongezwe kwenye kuhakikisha nayo inaongeza mfuko wake kutatua matatizo ya wananchi. Na 20% Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kuona hali ya askari wetu, maofisa na vijana, tukasema inunue pikipiki tatu, na ndio hii leo unakuja kuikabidhi leo hapa. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zimenunuliwa. OCD alikabidhiwa milioni 8.5 na nimemwandikia barua hiyo na nimemtaka ahakikishe kwamba milioni 8.5 inanunua pikipiki hizo tatu na kukarabati zile nyingine. Nashukuru pale ofisini kwangu nimeziona hizo pikipiki.
Nimeitika wito wa kuja asubuhi ya leo kwa sababu hasa kubwa ya dhamira ambayo mkuu wetu wa wilaya pamoja na timu yake wameionyesha ya kutaka kwa dhati kufuatilia, kupata taarifa sahihi na kukusanya mapato kwenye vyanzo vyetu vyote. Nimepita wilaya zote, nimeelekeza, jamani, angalieni vyanzo vya mapato. Mkoa wetu una vyanzo vingi sana vya mapato. Mkoa wetu una maeneo madogo madogo yanaonekana kama madogo, lakini yana mapato mengi sana, lakini hayakusanywi, hayaletwi. Unajiuliza ni nini watu wanafanya? Siku za Jumamosi na Jumapili ambazo ndipo watu wengi hata wafanyakazi wana biashara zao ndogo ndogo huko zinakusanya fedha nyingi sana, ndizo siku za kutoka pia na kuona vitu vinavyofanyika na wananchi na kukusanya haya mapato. Hazifanyiki. Nimewaelekeza tena wakuu wengine katika wilaya zingine, fuatilieni mapato yetu. Sisi tuna mapato mengi ya kutosha. Kwa hiyo swala la pikipiki tatu ni swala la msingi sana, lakini swala kubwa kabisa hapa ni dhamira ya kukusanya mapato yetu, moja. Pili, tukishayakusanya tuhakikishe kwamba tunayapangia matumizi sahihi. Hii ni hatua nzuri ya kwanza. Ya tatu, tunahangaika sana kutafuta wawekezaji wa nje. Tunatafuta wawekezaji wa nje sio tu kwa sababu wana ujuzi, lakini pia kwa sababu wana mitaji. Sisi watu wetu wanachopungukiwa kikubwa ni mitaji, na mitaji ndio hii tumeikalia huku chini. Kila mtu anatoboa mfuko ule ambao tunatakiwa tuwe nao wote, yaani ule wa pamoja, na huo wa pamoja unapatikana kupitia makusanyo ya haya mapato yetu ya ndani. Kwa hiyo hii ni hatua nzuri sana. Mimi ninachojali zaidi kwa kweli ni dhamira. Dhamira ya mtu kutekeleza majukumu yake. Katika kutekeleza majukumu unaweza ukakosea hapa na pale, lakini dhamira, hata Mungu anaangalia dhamira, haangalii haya matokeo. Dhamira yako ni nini? Viongozi wetu wote ndani ya wilaya zetu zote wangeonyesha dhamira ya namna hii. Na mimi napenda kutumia fursa hii kuwapa ujumbe tena wakuu wa wilaya wengine. Kama halmashauri yako na wilaya yako haikusanyi mapato ya kutosha, jitathmini mwenyewe. Usisubiri kuambiwa sogea, kwa sababu kama hakuna mapato tunaendeshaje hizi shughuli zetu? Kwa hiyo ni picha kubwa ya jambo hili ambalo mmelifanya, na kwa ishara ndogo ya kununua pikipiki tatu hizi leo tutazitoa kwa ajili ya vikosi vyetu vinavyofanya doria maeneo mbalimbali, na hasa yale maeneo ambayo mmeyalenga. Utaratibu wa kawaida wa jeshi la polisi wa kuingiza vifaa na kuvipa namba na nini, huo utafuata, lakini baada ya hapo vifaa tunavyo, hicho ndio cha msingi. Tunavyo na tumevinunua kwa fedha zetu wenyewe na tumejipangia matumizi yetu wenyewe baada ya kukusanya mapato yetu wenyewe. Na ninyi maaskari, kwa sababu mko kwenye maeneo mengi zaidi, ni vizuri muwe mnaleta taarifa kila wakati kwamba kuna eneo fulani lina mapato lakini hatujalifikia. Njooni muone, njooni mtathmini, alafu muone tunaweza kujipatia kitu gani. Kwa hiyo napenda tena kuwapongeza sana sana ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya ninyi, ofisi yako OCD kwa ushirikiano mzuri ambao mnauonyesha. Ninaomba dhamira hizi Tanzania inaangamizwa na watu wasio na dhamira ya kuijenga. Nchi yetu ina kila kitu ambacho dunia inahitaji kwa ajili ya kuendelea, lakini tunabaki kwenye mavumbi, tunabaki kwenye mahangaiko kwa sababu ya dhamira za watu. Kwa mimi napenda leo kupongeza dhamira hii ya dhati ya kutaka halmashauri hii na wilaya hii ijikusanyie mapato yake kutokana na vyanzo vyake yenyewe, kutengeneza na vyanzo vingine. Sasa msiishie hapa, nendeni kwenye kuibua vyanzo vingine ambavyo havipo masokoni, havipo kwenye magulio, havipo kwenye maduka, lakini vipo ndani ya halmashauri na ndani ya wilaya hii. Kwa tendo hili dogo niwahimize kwamba sasa tutaanza na vifaa vya ninyi jeshi la polisi kwa kazi ambazo mnazifanya kwenye jamii, kwa doria mbalimbali ambazo mnapiga usiku, kwa kupambana na wahalifu miongoni mwetu. Na tuhame hapo, nilikuwa namwelekeza mkuu wa wilaya pamoja na watumishi wenzake kwamba tukitoka na jeshi la polisi tuingie na watendaji. Dhamira yao. Makosa ya hapa na pale yanaweza kutokea, lakini dhamira ni nini? Mtu mwenye dhamira njema ukimwambia hapa umekosea kidogo tu anarekebisha. Kwa mfano, mmekuwa na tabia ya kuweka watu ndani sana hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na wenzako na OCD wako. Nadhani waziri wetu wa mambo ya ndani alikwisha toa maelekezo, angalieni mazingira ya kumweka mtu ndani. Mimi naangalia hilo, lakini naangalia dhamira. Dhamira ni nini? Sasa leo ameniuliza kwa sababu na mimi jana nimetia mtu mmoja ndani, akaniambia na wewe unatia watu ndani? Nikamwambia ndio, lakini inapokuwa lazima. Selemani yule the fish mnamuita, alisema yeye hawezi kukamatwa na mtu yeyote, na bado anatishia kwamba mmenikamata, hakuna uvuvi utaendelea nyumba ya Mungu. Wavuvi endeleeni kuvua, msivue vifaranga, la sivyo ikibidi tutawatia ndani wote, tulete wavuvi wengine. Kazi halali ifanyike. Bwawa la nyumba ya Mungu linaweza kutupeleka mbali sana, kiwilaya, kihalmashauri pale na kimkoa. Bwawa lile linaweza kutumika pia kwa maeneo ya utalii, kwa biashara zingine kubwa sana ambazo tunashindwa kuzifanya sasa hivi kwa sababu ya kushindwa kudhibiti uvuvi haramu kwenye hilo eneo. Kwa hiyo mhalifu yeyote akikamatwa akathibitika na afanyiwe na achukuliwe hatua ambazo zinastahili. Lakini kwa makosa mengine mwe mnatusaidia pia kutoa miongozo kulingana na sheria kwamba hili linaweza likamalizwa ofisini, hili linaweza likamalizwa kwa faini, hili linamalizwa kwa utaratibu huu, na hili linaruhusu mtu awekwe ndani, na akishawekwa ndani afunguliwe mashtaka ndani ya yale masaa ambayo yanatakiwa. Tusifanye mchezo ule wa ingiza toa ingiza toa, tutakosa heshima kwa wananchi. La sivyo, ukiacha haya mengine, kwa kweli kazi inayoanza kuonekana hapa Hai ni nzuri, inatia moyo kwa sababu ya dhamira. Mmeimba wimbo wenu huo, ni wimbo mzuri sana na unawadai sana kila mnapoimba. Mimi huwa nawaangalia kwenye midomo, mnamaanisha au mnaimba tu kwa sababu mmefundishwa? Askari mkitimiza sehemu ndogo tu ya huo wimbo, jamii yetu hii itakuwa na amani sana. Kwa hiyo hongereni sana, mimi nawatakia asubuhi njema. Tutakabidhi hivi vifaa, niwatakie amani watu wa Hai, niwatakie uthabiti ambao mmeanza kuuonyesha na muendelee hivyo, na Mungu atawabariki. Hizi kazi haziishii humu tu, zinakufuata wewe na kizazi chako. Ukitenda mema yatakufuata wewe na kizazi chako, ukitenda mabaya yatakufuata wewe na kizazi chako. Kule nyumba ya Mungu kule, ninairudia tena hii kauli, baada ya kuona kweli imekuwa ngumu sana kukamata, na hasa yule mvuvi haramu mkubwa. Kuna kitongoji pale wanakiita kiti cha Mungu, na ndani ya maji kuna kiti halisi.